Sasa hii ndio jehanamu.
Hapa ndo jehanamu.
Hii ndio jehanamu. Unajua mtu anaishi hata kwa kamili, hata kipepeo. Usifikirie mtu ule unaona mwili mkubwa ati anakaa hivyo.
Mbona unasema hapa ndo jehanamu?
Si ndio jehanamu, si ni ng'ombe.
Hapa unachomea watu hapa?
Hey,
Wakina nani umeteketezea hapa?
hapa wewe kuna siku unakonjekako.
Mm. Mimi nakuwa mgonjwa sometimes.
Basi unakuanga hapa.
So wakati mimi niko mgonjwa nakuja kuchomekea hapa jehanamu.
Si ndio? Hapa ndio dhambi zako zinasukuliwa na kurenew maisha yako.
Mm.
Bure tu unapokonjeka unastahili kufa.
Mhm.
Lakini hii ndio inasukua dhambi zako, ina renew. Mtu akitoka kwa magonjwa ni mtu mng'arifu.
Mm.
Usimchokoze, anakuanga ameng'ara.
So wakati mtu anapokuwa mgonjwa, akipona ugonjwa wake umechomekea hapa.
Sasa ako fresh.
Za kuzimu, kwani kulifanyika kwa kuchomeka magonjwa ama watu ambao wanafanya maovu?
Wanafanya maovu. Yaani magonjwa ukipata inatokana na maovu.
Mm-hmm. So huu moto unaweza wako hauzimiki usiku na mchana.
Uwezo au simiti. Si ndio? Hiyo inazamika aje? Miti inawekwa tu yenyewe inaenda ikienda ikienda.
Mm. Kuzimu huko jehanamu. Acha sasa ndio tunateremka jehanamu ama tunateremka wapi jamani?
Kwa hodi. Nateremka kwa hodi.
Sasa hapa ni jehanamu hapa.
Hapa ni jehanamu,
Na naona ni kama huyu ni mtu.
ni ng'ombe.
Hii ni ng'ombe. Huu ni mfano wa ng'ombe huu.
Walivunja pembe lakini ni ng'ombe.
Mbona jehanamu kuna mfano wa ng'ombe?
Wewe unajua sura ya shetani nini?
Sura ya shetani ni ng'ombe?
Si ndio? Hujui?
Oh, sikujua.
Sasa hii ndio main door ya entrance.
Yeah, entrance. Oh, okay. Lakini mbona huko kuna kagiza? Mbona uliweka stairs chini ya nyumba?
Si ndio?